Bila kujali wengine. Lazima tuishi kwa kujali wengine. Pasaka hii tukumbushe kwamba Mungu kwa njia ya Yesu Kristo anataka tumpende yeye Mungu, lakini pia tuwapende na wengine. Huwezi ukampenda Mungu na ukawachukia majirani zako, ukawachukia ndugu zako. Pende Mungu na upende na wengine. Lakini pia tunafundishwa kuishi kwa kupenda amani. Moja ya sifa ya Yesu huyu aliyefufuka ni Mungu wa amani. Na pote alipokuwa baada ya kufufuka, hata alipokwenda kuwakuta wanafunzi wake wamejifungia, sema amani, amani iwe nanyi. Sifa ya mtu wa Mungu lazima awe balozi wa amani. Na kuwa balozi wa amani ni pamoja na kukataa mafarakano yasiyo na maana au kuyaanzisha mafarakano yasiyo na maana, na kukemea vile vyote vinavyoleta au viashiria vyovyote vinavyopoteza amani. Tukisogea au tukikaribia Pasaka hii ya mwaka huu, moyo wangu umesononeka sana kusikia tena Watanzania wengine bado wanaanza kuindana kwa kutumia risasi. Nyinyi wote mmesikia habari ya ndugu yetu Christopher Sendeka kwamba amewindwa kama anavyowindwa mnyama. Na hili sio tukio la kwanza, na tukio hili sio la kuonya, ni tukio la kukaripia. Mimi nina hakika wale wenye mamlaka wataisimamia jambo hili ili Tanzania yetu iendelee kuwa ya amani, kwa sababu ndiyo sifa ya huyu Bwana anayefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu yoyote ambaye anapenda kuona ulimwengu ule ujao ambako Yesu anatamani sote tufike, ni lazima kukataa kutenda mambo ya kuwadhulumu wengine. Tumesikia bado katika nchi yetu viashiria vya rushwa, au rushwa sio viashiria, rushwa bado inatamalaki. Na wengine wanaokula rushwa na kutoa rushwa ni Wakristo. Hivi mnafikiri kwa kufanya hivyo sio kumrudisha Yesu msalabani? Sababu ndani ya rushwa, Biblia inasema rushwa inaleta upofu. Kama sisi Wakristo tutaona ni maisha ya kawaida, maana yake sisi pia tunashiriki. Ndugu zangu, Mungu anatutamani sisi tunaomjua na kumkubali tuwe mawakala wake wa kutangaza uzuri wake. Huyu Mariamu Magdalena, yeye baada ya kusikia habari hizi na kuona kwa macho yake, hakubaki hivi hivi. Alikwenda kuwaambia wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamejaa uoga, waliojifungia, akaenda kuwaambia, nimemuona Bwana wangu. Wale watakuwa na nafasi wakasome kuanzia mstari wa 11 kuendelea wa habari hii tuliyoisoma. Hakubaki tu na jambo hili kama la kwake. Unajua, katika ulimwengu huu wa ubinafsishaji kuna watu wanafikiri hata habari ya kiroho unaweza ukabinafsisha. Anaziona ni zake tu. Wana fellowship wenzangu, Bwana asifiwe. Wako wana fellowship wanafikiri, sisi tunakwenda kwa Bwana. Unaweza usiende kwa Mungu kwa sababu hukuifanya kazi yake ya kushuhudia. Umefanya mema mengi lakini hukumshuhudia.
Nilikuwa nasoma kitabu fulani cha missiology, mission ya Mungu. Kuna makanisa hayakui kwa sababu hayafanyi uinjilisti. Yaani ndio ajabu. Kanisa halikui sio kwa sababu hawana hela, wana hela nyingi, lakini swala kwao la uinjilisti halipo. Kuna familia haikui kiroho kwa sababu kwao swala la uinjilisti ila kuchangia kitchen party, send off, hapo wanachangia, lakini uinjilisti hapana. Kuna mtu mmoja mmoja anashindwa kukua kwa sababu hata siku moja hajainua miguu yake na kutumia mdomo wake kumtangaza Yesu kwamba mimi nimemuona Bwana. Mariamu Magdalena alikwenda akawaambia wanafunzi wa Yesu, nimemuona Bwana.